Hakikisheni ya kuwa radhi za wazazi wawili, radhi za Allah zipo katika radhi za wazazi wawili. Sikiliza maneno haya mazito, ili Allah akuridhie wewe mtoto, hakikisha ya kuwa wazazi wako wawili wako na radhi na wewe. Ni wangapi leo mzazi yuko kijijini huko, maisha yake ni pangu pakavu, mtoto unakula bata na kuku mjini, huna habari na mzazi wako, humkumbuki. Wale ambao wazazi wao wako hai, amemtupa mama yake, hajui mama yake anaishi maisha gani. Mjini anaishi nyumba nzuri kabisa ambayo ina telizi na kiyoyozi na kila kitu, lakini mama yake anaishi kwenye nyumba ya nyasi ambayo ni jusi, akipika chakula anakula nao. Subhanallah, ameridhika tu, anakula bata. Lakini mama katika malezi, wakati anakulea wewe, alikuwa hali bata vizuri kwa ajili yako, halali baba mama kwa ajili yako wewe mtoto. Leo sasa wewe ndio kidume, umepata mwanamke mzuri, unaona hakuna mwanamke kama mke wangu, unamsahau mama yako mzazi. Sisemi kwamba watu muwe katika hali ya kutowapenda wake zenu wala kuwasikiliza wake zenu. Ninachozungumza ni wale ambao wamekuwa bakhili wa tabia katika kuwakumbuka mama zao. Kuna mwingine mama anaona sasa hapa nimemisi mwanangu, shughuli kazi zake zimekuwa nyingi mjini, ngoja niende nikamtembelee. Akija nyumbani jau, unaona anakunyima uhuru wewe na mke wako.